The Honorable Wachira Kiago. Asanteni sana.
Nyũmba itũ thai, thai rĩngĩ, thai rĩa gatatũ. Mbere njoe mweke ũyũ ndĩmũcokerie ngatho ta nyũmba itũ nĩ kũgomana ũmũthĩ. Mheshimiwa Martha, Mheshimiwa Kioni na atongoria othe a Limuru 3. Ngai arotũra amũgitĩrĩte maica manyu, tondũ ndĩreciria na JC ĩno ĩretwo atĩa, rũgano rwambĩrĩirie hau, nĩo maronire ũrũme. Nĩ njuge o ũguo SG wa KC auga bwana nene, athuri twĩna gĩkeno. Mbere ithuĩ twaikarire handũ twĩrorere wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ ciana icio, na kĩrĩa kĩa mbere tũronire nĩ ciana ciĩrutĩire kũhonokia bũrũri wao. Andũ acio othe matinenda kũmenya we umĩte kabira ĩrĩkũ kana ũrĩ waku. Kũrĩa ũngĩciria gũtirĩ kumĩrwo kũraumĩrwo mũno. Na mũthenya wa iyo nĩ ndonete mũirĩtu waririe handũ akĩngenia, akĩaria on behalf ya andũ arĩa matharĩirio Mathare. Twarĩ kuo na Mheshimiwa Kioni, na no ndĩmwĩre akorwo kũrĩ thirikari ya kũnyarira andũ yũkĩte nĩ ĩno. Ciana ici itingĩtĩkĩra kuona anyina na mocũwe makĩrara heho-inĩ, itingĩtĩkĩra kuona aciari ao makĩrarĩra na matirĩ na njĩra ya gwetha indo icio. Na nĩ ndĩrenda kwĩra athuri na atumia matikamene ciana ici. Ciana ici irarutaga wĩra ona nĩ kũgirĩka nĩ maũndũ maitũ ta aciari marĩa marona tũgĩthiĩra. Makona mũtirona ndawa cia thibitarĩ, aciari aingĩ mena pressure na diabetes, na makona matirĩ ũndũ mahota gwĩka. In fact, no makorwo marucĩte aciari ao nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Na kũu marakinya handũ marauga nĩ kwaigana rĩu. Na ũguo mwerwo, noguo Mau Mau yekire. Yarĩ ya mĩaka yanyu. Na rĩrĩa yokĩrire mũthũguo ndatigarire. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũratũkenirie, mũtinetĩkĩra gũthũkia kĩndũ ona kĩmwe kĩa biacara ya mũndũ, tondũ indo icio nĩ cianyu. Ũtonga ũcio. Na nĩ ngwenda niĩ kwĩra thirikari, akorwo kũrĩ ũndũ ũrarĩ mũru mũno, nĩ kũhũra ciana icio itarĩ na mahĩtia. Nĩ ũndũ ũrarĩ na thoni mũno ũcio, tondũ ciana cioka, na nĩ ndaiguaga makiuga ithuĩ tuoka na thayũ, no ũkona mũndũ ũmwe aumĩra akamahũra. Ngarigwo kaĩ o mataciaraga, tondũ mũndũ ũngĩũmĩrĩria kũhũra mwana nĩ angakorirwo atarĩ wake. Nĩ ngwenda kwĩra thirikari, thikĩrĩriai ciana. Handũ harĩ na ndogo he mwaki. Na bũrũri ũyũ no tũwende mũno tondũ nĩ witũ ithuothe, tũtingĩenda ũhĩe. Mwĩtĩkĩre gũthikĩrĩria ũrĩa ciana iuga. Niĩ ndĩramathikĩrĩirie na gũtirĩ ona ũmwe ndĩronire akĩũra njĩra. Njoke njuge ndinona hooligans, ndinona mũndũ wa kũrĩhwo arĩa mokaga gũthũkia indo na kũrĩa kũngĩ. Ngũmwĩra mwaikara ta ciana, bũrũri ũyũ nĩ wanyu ti witũ. Ithuĩ twatigario mathiko thikũ nini twĩthiĩre. Mwĩtĩkĩre mũnyitĩrĩre bũrũri ũyũ nĩgetha mũgatiga ona inyuĩ ciana. Njiguire ciana mũraciĩta Alpha, nĩguo njiguire mũraciĩta, nĩ njiguire ta mũratwĩta Stone Age. No tũgwĩtĩkĩra kĩrĩa gĩothe kĩroka, tondũ no mũhaka tũikaranie, no twĩna gĩkeno. No ndĩmwĩre na ndauma ndoka kuma Nairobi purposely nĩ njĩkĩre mũcemanio ũyũ onani njuge nĩ ndona wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere noguo mwerũ. Niĩ ndĩreciria mwene Nyaga arĩ na ithuĩ ithuothe. Thai thai.
Tukwenda kuina karwimbo kamwe tukiuma stage. Jeremia Kioni nĩ ũkoĩ nĩ ũkũtũteithia nawe ũkĩina karĩa getagwo inyuanake, tondũ twĩna message yanyu inyuanake.
Mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkĩrũgame.
Nĩ ĩrũgame.
Tondũ nĩyo tũgũkorwo tũkĩinĩra.
Tũmũtigĩre ciugo icio na tũkũina ũũ, aciari mũndeithie. Kiugo kĩa mbere inyuĩ anake mũiguane na aciari anyu na muona thĩna mũtikorie na thutha no inyuĩ mũgakena. Ũka mũrata, ũka mũrata twaranĩrie tũrĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa ciana bũrũri witũ thiĩ nduma. Ningĩ o rĩngĩ inyuĩ anake nĩ tũkwenda mũmenye biũ na mĩĩrĩ iki ĩgũtigana na ngoro itwarane hamwe. Ũka mũrata, ũka mũrata twaranĩrie tũrĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa ciana bũrũri witũ thire nduma. Ningĩ o rĩngĩ inyuĩ anake mũtungatagĩre bũrũri na muona thĩna mũtikorie na thutha no inyuĩ mũgakena. Ũka mũrata, ũka mũrata twaranĩrie tũrĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa ciana bũrũri witũ thire nduma. Ũngĩũrio atĩa ĩ nawe atĩa kana ũrĩ Mũgĩkũyũ ndoya moko merĩ na igũrũ njuge niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Mwene Nyaga amũrathime.
Aya, hũrĩrai athuri acio rũhĩ. Nyũngũ ya wĩyathi yarugirwo nĩ andũ atatũ. Tũtaneta anene aitũ, ngwenda gwĩta andũ a Njuri Ncheke, Professor na tafadhali kuja sema neno yako.
Thank you, Chairman. Antu betu mueni, tutirimana nthi ina thina, thina inene, thina ine kuma, you know, kuri muntu mwaugire atiri, ri Murungu aumba nthi, when God was creating the planet, he intended Africa to be paradise. Ikenero Africa. Nontu bwa mbi, Africa iti iria ciitagwa natural disasters. Kwibagua earthquake, kwi hurricane, kwi typhoons, kana monkey hit ikora antu, utiyo turi. Okay? Disaster ituriri ni ili. Imwe ya kanisa, na ingi ya antu ba siasa. Ibo baturwairite mbi Ibo baturairi thina babaili. Okay, na kwi muntu umwe kuma njirani betu Tanzania, onete mantu aya miaka 12 kulukite, etawa Pastor Munisi. Aina rwimbo. Au atiri, he didn't know, hakujua vile mambo yalivyo mpaka Roho akamwonyesha vile shetani ako na rangi nyingi, anajigeuza, anakuwa yule malaika wa nuru, anaingia siri kanisani. Watu wa Mungu bila kujua wameanza kufanya nini? Wameanza kumwabudu. We did that. That is what we did. Now thaa ii butukweria ikurikatha. Now tukwambiriria njira ya gwicokia mwerene, njira ya kuciokoa, no mwanka we expect obstruction, itawa obstruction. Antu bakaithira bae babaingi. Ri antu baringa kura yoro, bakiringaira this finance bill, ituritie ana betu barabarene. Babaringire kura ibaiku? Ni antu betu. Those who voted for that bill is people from Mount Kenya. In Meru, tubaita Mbeuri. Mbeuri is a traitor. Mbeuri mwendia antu. Na Ameru bakwira atiri, tu aana ba Mbeuri, itunyuru na tunongo. My friend, I want you to say that in English. Twana twa Mbeuri imbi, itunyuru, I don't know what you call kinyuru in Kikuyu. Yeah, tunyuru na tunongo. Now, there is something also we do in Meru also, and I know inkumenya kinya Eko, you do the same thing. Traitors, tuwa nyumba yori, itumikinyite na ikinya. Okay? Thingira, itumikinyite na mbi? Ya ikinya. Thingira yao, ya bara bendakia bururi endia antu, bara bakwendia antu. Ibao bwetwendia thaii, ni baa bonthe twachang'urire, ontu uti baina atu ibatwebelere, ibausabu antu bangi. Bau endi nata tubwithitie nyumba cio, itukinyite na mbi? Na ikinya, itukinyite na mbi? Na ikinya, na twibakinya, twethie twana tuu tunyuru na tunongo. In other words, we are cursing them. Kithaina twina Njuri Ncheke gatubethia nche, nche is a porcupine. This is how we treated those people. We declare them porcupines, and it means if they have children of marriageable age, they can't be married. They can't be associated with anybody. We isolate them. Okay? We isolate them 100%. Na turenda kwambiria wa isolate. We need to associate ourselves, ana baba kuwa bakuwa, but they will shame you on the mtandao. We need to join them. But nkithiria, I want to tell you this. These children have been looking for telephones and calling people. You need to look for William telephone. Tell him not to kill our children. You need to tell him, "Don't kill our children, because if you do, we will follow you and we will also follow yours." This is a serious thing. These children are very disciplined. They are disciplined. They know what they don't want. That put 660 million to renovate a building which was built with 330 million. They don't want 250 million to buy medals. They don't want 400 million, 800 million secret money that is not budgeted for anything. They don't want money for spouses. When we elected the president, his deputy, we did not elect their spouses.
So the children are saying there is no money budgeted for these people. Okay? In other words, in short, twana tutu tutikwenda budget for illegal offices. There is no office called the Prime Cabinet Secretary in that Katiba. It does not exist. So the children, our children, they want a functional institutions. They want their government to serve them. It is not too much to ask. They should not be molested or harassed for asking for that. So we need to start sending messages to these people that they need to protect our Mungu abatharime.
Njuri Ncheke, kuna gari ambayo inataka kuondolewa KDE 564R. Ihiga rĩu rĩngĩ nĩ rĩa Embu. Bwana Kathangu, wĩ mwaro?
Our SG, Chair na Kenya Martha Karua, wazee, vijana wetu na andu a Nakuru, tumsifu Yesu Kristu. Mwega mbaria Kiembu tondu tugire turaria ta Kenya kana teguo mbuge mbitagwa John Njiru Kathangu kuma Embu, na tukire guku tunyitane na andu a Nakuru tugiciragia nao indi tugukorwo twina macina Embu ni mugauka kana teguo. Niĩ nĩrenda kuuga maundu mathatu. Mbere nĩrenda gutumana andu aria makoragwo mai vakuvi muno na mundu witagwa Gachagua. Nĩtũraigucana arauga nũrenda kunyitithania Mount Kenya. Mmesikia mara mingi anataka watu wa Mount Kenya waungane. Sisi tunasema hivi, kana nirenda kuuga ũũ, agakorwo no urenda andu a Mount Kenya aume kũu arĩ auke mĩcemanio ĩno tũrakorwo twĩ nayo anje hapa akorwo ai gũkũ twarie kiugo kĩmwe. Namba 2, wa Gachagua tunajua alienda na wengine wakachukua chama kinaitwa Jubilee kile motesho huo, na siku moja karibu akapiga SG Kioni wakiwa na sijui nitawaita mikora kutoka Nairobi, wakaingia kwa ofisi wakitaka kuchukua ofisi ya Jubilee kimapavu. Tunasema hivi, Gachagua na wenzake warudishe chama cha Jubilee kule kinachohitajika. Jambo la pili, nataka kuongea na hii niseme kwa Kiswahili ieleweke, kwa mtu anaitwa CS Mutua. Juzi tuliona Mutua akiwatukana hawa Generation Z, akasema ati wamekata askari mikono. Kwanza nasema pole kwa hiyo askari, lakini tumeona vijana wetu walipokuwa nazunguka Nairobi hakuna aliyekuwa na silaha, ni kweli? Lakini Mutua anasema ni hawa. Mutua tumwambie akome na ache madharau, sababu tuliona na tunajua kilichokuwa kinaendelea. Cha mwisho, tafadhali niseme hivi, watu wa Mount Kenya tushikane vile vijana walituonesha. Ikiwa mtu anaitwa Ruto, sababu tunajua aliiba kura, Mtu anaitwa Ruto wakati anakuja kule mashinani, tafadhali tutokee na tumwambie yametosha, kwamba Ruto must go. Ruto must go. Na tuseme hayo, sio ukienda kwa mkutano ukimie. Na ninasema hivyo kwa nini? Inawezekana. Sababu nitawapatia historia kidogo ya dakika moja. Wakati Moi alikuwa ameshika usukani, alikuja Embu akasema mukaria mikona, ati mtakula migomba ya ndizi. Na sisi siku moja amepita akaenda Meru, tukamwambia usikanyange mchanga wa Embu. Alijaribu kupitia Embu akakuta hapo ni vita, vita kali, na kutoka siku hiyo hakucheza. Martha Karua siku moja amesindikiza Matiba, wakasema atapita pale Rupingazi. Tuliungana na tukasema ni lazima Martha Karua, Matiba na wale wengine wavuke waende ng'ambo ingine, na tukaweza. Kwa hivyo najua tunaweza tukishikana. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Yangu imefika hapo, sasa namkaribisha Dick Kamau aendeshe hicho kipindi kingine. Thank you, Dick.
Hamjambo wote. Kazi yangu ni kidogo tu, ni kufanya introduction ya viongozi wa vyama ambao tulijiunga pamoja na tukatayarisha Limuru 3 ambayo ilifaulu kabisa. Na naanzia na Bishop Kihiko, kuja hapa uongee tu neno moja mbili juu masaa imeenda sana.
Asante sana. Mugeni, mugeni, muliaro, muliaga Gikuyu. Praise God. Hawa watu ni kaimwamaka. Gen Z. Wakati tulifanya hii party yangu inaitwa People's Party of Kenya, nilikuwa kama nyinyi wakati wa multiparty, wakati wa Matiba, na tulifanya kazi nyingi sana, tukapigana. Kwa hivyo wakati mlidanganywa na huyu anaitwa, mimi singedanganywa sababu nilikuwa najua sio mzuri. Na vijana hata watoto wangu nyumbani wananiambia sasa, dad, kweli ulikuwa unajua. Lakini wa 2022 walikuwa wananiambia wewe dadi, hakuna kitu unajua. Kumbe mambo yalibadilika, sasa wananiambia dadi, tutakusikiza. You. Na nyinyi Gen Z, sababu nyinyi ndio mko na nguvu siku hizi, na nyinyi ndio mlidanganywa sana, ndio sababu mkakasirika zaidi, sababu mlidanganywa zaidi. Na nashukuru Mungu kwa sababu mumestuka. Maundu macio nĩ mũramonire na ihenya mũno, mũtinetĩkĩra mwambe mũcabe. Hau nĩ hega. Kwĩna ciama 31 ciathondekire Limuru 3. Limuru 3 ĩgĩcoka ĩgĩciara Haki Coalition. Haki Coalition ĩkiuga one man, one vote, one shilling. Koguo twĩ thĩinĩ wa Haki Coalition na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũtetera rũrĩrĩ, na rũrĩrĩ nĩ Mũgĩkũyũ na Mũembu na Mũmĩrũ, tũtetere rũrĩrĩ kinya tũke raini. No tũroiga atĩrĩrĩ, na noguo ndĩroiga ona rĩu ona niĩ ta inyuĩ, Ruto must go, no nginya athiĩ, na tũtirĩhurũka kinya tuone nĩ ehera, tondũ nĩ anyamarĩtie rũrĩrĩ na akanyamaria andũ othe. Mungu awabariki sana.
Ũcio ũngĩ mwenye atafuatilia ni Mheshimiwa Kibe. Nashukuru.
Hamjamboni nyote. Nyonei na moko ũguo nĩkĩ na Ikuru ndona mũikarĩte ũguo. Martha, wakati tulienda kwenu niliona watu wamechangamka. Murang'a walikuwa wamechangamka sawa sawa. Nikariki. Lakini mi polisi sana sababu huko history ya Kenya ya injustice ni Gũkũ mwahũrirwo gwĩkĩũmagara mũgĩka atĩa na heho mũrĩ onayo. Mtakubali twaendelea hivyo? Oya marĩtwa makwa njĩtagwo Kibe wa Mũigua, na Kibe wa Mũigua nĩ Secretary General wa kĩama gĩtagwo Universal Unity Party UUP, na nĩ kĩmwe kĩa iria cithondekete Limuru 3 ma mĩrongo. No nĩ ngũgĩa na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa anake na airĩtu aya aitũ aya nini mũretwo Gen Z. Thikũ icio ithatũ ũrĩa mũtwarĩte bũrũri ũyũ ona nginya harĩa tũkinyĩte no kaũndũ kanini tũtigĩtie ga gwĩka ũrĩa twetereire. Nao angĩkorwo nĩ tũgũkorwo twĩna leadership ya Martha Karũa, leadership ya ciama ici ingĩ, twĩna leadership ya Kioni, twĩna leadership, nĩ tũgũthiĩ na mbere. Tunakubaliana hivyo? Niĩ ingĩhoya kĩndũ kĩmwe harĩa ũrorete leadership ya ciama, mũthikĩrĩrie, ndamũhoya tũgĩkinya 2027 rekei ciana ici citũ tũcie opportunity njiganu na tũma support ya leadership. Koguo nĩ kũmaanisha angĩkorwo ciana ici tondũ rĩrĩa amwe makorwo magĩkinya mĩaka 22, 23, 24, ũrĩa ndĩramona Thĩka, ũrĩa ndĩramonire bũrũri wĩ yothe, ũngĩgoka ũkore atĩ nĩ kĩama kĩagĩte atĩ ũheo ũkirio, hiyo mtoto apewe clearance na tuendelee na yeye hapo vipi, nigetha tuhote kũmathondekera opportunities cia gũthiĩ kũrĩa marorete. Ithuĩ tũrorete gũkua na tũtigũgĩkua. Na rĩu rĩ, tugaga mũkũrũ gaya wonie kũgaya kĩ, mũkũrũ gaya wonie kũgaya, kana tiguo? Thai athuri, niĩ ndikwaria mũno na niĩ ndakena nĩ gũkũ na nĩ ndauga twĩ hamwe. Thai athuri, atumia thai, anake thayũ, airĩtu thayũ, namna hiyo.
Thengio nĩ kũrora mathaa. Nashukuru viongozi hao wanaangalia masaa. Kiongozi Dubai, karibu hapa.
Muweni renge. Naitwa Peter Ndubai, Deputy National Chairman, Democratic Party of Kenya, kutoka kaunti ya Meru. Na Meru tuko leo turi ao kenda twiringanira na community ingi cia Kenya. Political party ichi ya formerly Limuru 3 political party 31 na viongozi bothe bare ao tuonere tukia kwiringanira irio tukaumba kwithira twina unity ya kwaraniria twi Mount Kenya kenda tumba witetheria thina itwi nacio. Rwari we are ituwiritwe sana no tu one group, Generation Z na Alpha Group bakwiritira kenda bambiriria the third liberation of Kenya. Na ibabithire ngugi njia na bo continue kubithia ngugi njia. We are happy. I salute you guys. You have done wonderful thing for Kenya. We continue hivyo mpaka tuone tumepika mahali tulikuwa Wakenya wanataka kupika. Tukiwa nilikuambia tuko 31 political party. Tulishikana sisi wote wakiwa ni Wakikuyu, wa Meru, wa Chuka, Tharaka Nithi, Embu, Isiolo. Tuko 14 sub county, county zote zetu za Mount Kenya. Ndio tumeungana tuongeleshane sisi wote, ndio tukitoka huko tuende pande zingine, kwa sababu juzi tulikuwa na ODM, tulikutana na ODM, siku ingine tukakutana na Wiper, siku ingine tukakutana na Wamalwa, ndio tuendeshe, kwa sababu hii shinda tuko naye ishinde ya Mkenya wote. Ikiwa ni school fees ina affect kila Mkenya, mwanafunzi mahali yote. Ikiwa ni hospitali haina dawa, ina affect mtu yote. Ukiangalia juzi hiyo demonstration ilikuwa ni kama Kenya yote, na wajumbe wetu walikataa kusikiza, wakaendelea na wakavoti vile walipiga kura. Umepatia red card hapa leo, tuendelee hivyo, wajue red card iko, ikifika 2027 Wote watakuwa wametoka. Mahali nimetoka Meru, tunasemanga uimbangi na mtu ule akupendi. Ukiwa mtu akupendi, huwezi dance na huyo mtu. Sasa hii tunaona hawa viongozi yetu na serikali yetu haipendi Wakenya. Unaweza imba na mtu akupendi kweli? Tunaona hiyo serikali haipendi Wakenya, ndio isikizi Wakenya vile wanasema. The outcry the whole country, na hakuna mtu anasikia, wanaendelea wanasema butandunini. Hiyo ni mbaya sana. Tukiwa Wakenya tumechukua hatua na tutaendelea na tufike mahali tunataka tufike. Kenya wamesema wanajua ni nini wanataka, na saa hizi hakuna kusimamishwa tena. Tutaendelea hivyo na tukue before 2027, labda Kenya itakuwa imeona mwangaza ingine ile. Asanteni.
Asanteni sana kwa kuchunga masaa. Sasa mimi sikusema ni wa chama gani. Chama changu ni hiki, Kenya Patriots Party, KPP, na mimi ndiye katibu mkuu wa hiki chama, na nina kofia ingine ya Second Liberation. Mimi nilikuwa hapo kabisa, na hapo ndio nilimjulia Mheshimiwa Martha Karua, na tukaendelea hata na Raila Odinga, tukaendelea hivyo mpaka tukaja hapa. Kilichotusaidia ni kitu kimoja tu, nitaje hilo kabla sijamuita Bwana Kahiro. Tulikataa kupanda, yani we refused to ride on a tiger. Nyinyi wengi wenu hapa muko katika mgongo wa tiger na mnafikiria mtafika pahali mnaenda. Sisi tulikataa kukaa juu ya mgongo wa tiger, tulijua hatufiki popote, ndio tukaamua kuasi, kuasi. Na mimi nafurahia Gen Z mumeasi pia, lakini mjue safari si rahisi vile mnachukua. Muwe katika hali kama yetu, muwe washupavu na muwe na lengo. Asanteni sana. Sasa nafikiri nimuite Bwana Kahiro ambaye ni kiongozi wa chama kimoja, atawatajia chama chake pia. Asanteni sana. Baada ya Bwana Kahiro aje MC kidogo.
Wana Nakuru hamjambo? Jambo. Mũrĩega? Mwathani agocwo. No niĩ ti ĩrĩa yokire na Ruto, yakwa nĩ genuine. Bwana asifiwe. Sasa ningetaka, mimi jina naitwa Munene Kahiro. Nilizaliwa Nyeri, lakini sasa mimi ni mkaaji wa Kajiado, kwa sababu Kenya belongs to all of us. Kenya belongs to you, can live anywhere you want na usitishwe na mtu. Ningetaka kurevisit kidogo jambo moja. Watu wengine wanauliza Limuru 3 ilitoka wapi? Na ni vizuri mjue, Limuru 3 is not a political party. Limuru 3 is a movement that is not stoppable. Ndio tunasema inakuja Limuru 3 mashinani Nakuru, Limuru 3 mashinani Naivasha, Kajiado, Meru, kwingineko, tutaenda kila mahali. Na hii jambo wakati tulifikiria ilikuwa ya kuokoa watu wetu, na watu wetu ni Kenya mzima. Lakini charity begins where? Tuanze na nyumbani. Ndio mnasikia Limuru is where the decision was born. Na wakati tuliketi Limuru tukiwa chama that one political parties. Mimi nilikuwa na chama na niko na chama inaitwa Kenya Reform Party. Nikachaguliwa kuwa mwenyekiti ya hii movement. Si mtuombee. Mtuombee twende kila wapi? Kila county. Na wakati tulifikiria hivyo, Tulisema tukimaliza kaunti zetu tutaenda zile zingine, Kajiado, Kilifi, Lamu, kila mahali, kwa sababu watu wetu wako kila mahali. Kwa hivyo hii movement haijavugia mtu kuingia ama chama kukuja, lakini usiwe unatuletea doctrine yeyote ya UDA. UDA imenyanyaza watu wetu, imetunyanyaza, na ndivyo sasa nasema wale watoto wetu walijitokeza kwa hii Gen Z. Can I salute you guys? I salute you. Mlitufanya tusikie sio kazi bure tulikuwa tunafanya tukizaa nyinyi. Tulizaa kitu ya maana. And may God bless you. Na tena niseme ya kwamba hii Gen Z tuwapatie support. Support yetu kwenu, tunapatia nyinyi mahali ya kulala, yule hana, tunapatia nyinyi chakula, tunapatia nyinyi bus fare ya kwenda maandamano, na tunanunulia nyinyi maji ya kuchapana na tear gas. And then we give you moral support. Tena tumeamua tukiwa chama tumeamua we will support you. Mkitaka kuingia sasa tupiganie hii ukombozi, muingie kwa kila chama hiyo, hizo zote ziko, tutapatia nyinyi cheo ili muonekane ndio mnaongoza. Na mimi nitaanza mimi. Yeyote anafikiria anaweza lead political party, nione kado, tutaongea. Ili hata mkisikia hii vita ya Mau Mau haikuwa ya watu wawili, ilikuwa ya watu wengi. And we must incorporate. And our children that time who were grown-ups, I was not a grown-up by then, but wali participate in one way or the other. Mwisho sasa niondoke hapa. Ningetaka kusema Haki Coalition itakuwa registered. Itakuwa registered. Na kila mtu, wale mumesema waende nyumbani, wasiingie Haki. Si mlisema ma MP wale walivote hiyo? Wasiingie Haki, Haki hatutaki uko. Haki hatutaki uko. Haki hatutaki ufisadi. Na hiyo yote hatutaki. So waambieni waende nyumbani, sisi tutoe hii serikali, tuweke serikali yetu, na tutang'ang'ana hata pengine 2027 haitafika. Yenyewe haitafika.